Jambo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Kichwa cha somo kinasema hivi. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya majaribu au changamoto inapoonekana kutaka kuzidi nguvu ya uvumilivu wako, unafanyaje? Leo kichwa kinatuambia habari ya avumiliaye hata mwisho. Na kwa sababu nimesimama kama mwalimu kukufundisha, ninatamani kitu cha ziada kutokea hapo, ya kwamba pale nguvu ya majaribu au changamoto inapoonekana kutaka kuzidi nguvu ya uvumilivu wako. Jana tukiwa kwenye semina ya wanaume pale Kinyerezi, mwishoni tukawa na kipindi cha maswali. Na mtu aliuliza swali linalotaka kufanana na hili, ya kwamba mekaa muda mrefu, lakini inaonekana sasa nguvu ya kuvumilia inataka kuzidiwa na nguvu ya changamoto unazokutana nazo. Yaani changamoto zimekuwa kubwa kwenye maisha, au labda majaribu yamekuzidi mpaka ile nguvu yako kama Mkristo, maandiko yanatuambia avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa ile nguvu ya kuvumilia imekuwa ndogo, au inataka kuonekana ni ndogo kuliko nguvu ya changamoto. Unafanyaje? Na wapo watu wanapita katika hali hiyo, wanapita katika mazingira ambayo majaribu au changamoto zinakuwa kubwa sana kuliko uwezo wao wa kuvumilia. Chukua Biblia yako twende kitabu kile cha Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa 3. Mathayo 24 kuanzia mstari ule wa 3. Naomba ufungue ili tuweze kusoma pamoja. Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3. Mathayo 24 kuanzia mstari ule wa 3. Maandiko matakatifu yanasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Hebu sema kwa faragha. Maana yake walimwendea peke yake. Alafu wakasema, sikiliza, wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Sikiza mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa kama ushuhuda wa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa naomba tuunganishe na mstari ule wa 20 mpaka wa 24. Anasema, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala wakati wa Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwa dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote. Umesikia mstari? Na kama siku hizo zisingefupishwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yupo kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wengi wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata wateule. Mstari wa 25, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi akiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, vivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipomzoga ndipo watakapokusanyika tai. Twende Mithali sura ya 12, Mithali sura ya 12 mstari 13. Mithali 13 mstari wa 12. Mithali 13 mstari wa 12. Mithali 13 mstari wa 12 inasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Sasa nimekuwekea mistari hii kutoka kwenye Mathayo na kukuunganishia na Mithali ili upate wazo kama ambalo niko nalo mimi, ya kwamba Biblia inatusisitiza habari ya kuvumilia. Lakini kutokana na Mithali 13:12 ya kwamba wakati unavumilia kusubiri kile ambacho unatarajia kwa Bwana, Biblia inasema unapokuwa unavumilia na umekawia kupata kile ulichokuwa unataka kupata, moyo wako unaugua. Bado maandiko yanatufundisha inabidi tuvumilie hata mwisho. Tunawezaje kuvumilia kati nguvu ya yale yanayotupata inakuwa wakati mwingine inaonekana, inaweza isiwe, lakini inaonekana kuwa kama kubwa kuliko uwezo tulionao wa kuvumilia. Na ndiposa unakuta mtu anasema nimesubiri, nimeomba, nimefunga, lakini bado sioni majibu. Tena wakati mwingine mashambulizi yanatokea pande zote. Leo hii mtoto ameugua, umehangaika, umeomba na kufunga, amepona, unasikia nyumbani kuna mtu mwingine anaugua, mara kesho kutwa msiba, mara sijui nini. Umewahi kuwaza ile nguvu ya matatizo inakuwa kubwa sana kuliko uwezo wako wa kuyastahimili. Unafanya kazi ofisini, changamoto unazokutana nazo ni kubwa, kwenye ndoa ni kubwa kuliko kuna wakati unaona sasa nawezaje, unatamani kutoka, unatamani kuacha unachokifanya. Kama ni kazi unatamani uache kazi, unabaki tu kwenye hiyo kazi kwa sababu ndio watoto wanakula, ndio maisha yanaendelea. Lakini kwa hali ya kawaida ingekuwa ni maamuzi yako binafsi, ungekuwa umeacha. Sasa inapokuwa namna hiyo, unafanyaje? Ile nguvu ya changamoto na majaribu inakuwa inaonekana kubwa kuliko nguvu yako ya uvumilivu. Unaishije kwenye mazingira kama hayo? Unafanyaje? Na kama ngoja niseme hili, upo mpango madhubuti kabisa. Biblia inapotusisitiza kwamba tuvumilie mpaka mwisho, shetani kazi yake mojawapo ni kutufanya tusiwe na uwezo wa kuvumilia hata mwisho. Kwa sababu unapozungumzia mtu kuvumilia, maana yake sio jambo linalopendeza, ila tu inabidi adumu nalo, labda yamkini atatoka siku moja. Sio jambo zuri. Sasa yapo mambo waga yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho ili kukusababisha usiwe na uwezo wa kuvumilia. Wakati mwingine uone jaribu limekuwa kubwa kuliko nguvu zako, changamoto imekuwa kubwa kuliko nguvu zako.
Unatamani ukimbie, unatamani uache. Basi ngoja nitoe mfano tu wa kawaida. Kwenye hizi huduma hizi watu wanasimama madhabahuni na sisi tunauzunguka huku na kule na vitu kama hivyo. Mara nyingi sana ni rahisi mtu kuona kama vile tunaweza kila kitu. Yaani kama vile hatuna majaribu wala hatuna changamoto wala hatuna vita. Mchungaji anawezaje kuwa na vita? Anakuja ananiombea. Umewahi kuwaza kuna wakati ambapo unamwombea mtu kwenye jambo hilo anavuka, wewe bado uko kwenye jambo hilo hilo na hujatoka. Hujawahi kuwaza unachukua watoto wa ndugu zako na watoto wako unawasomesha wote shule moja, wale wa ndugu wanafaulu wanaendelea, watoto wako wanakwama. Wengine unakuta hapa anaanza kuwa na choyo na hasira, anaanza kusema ada ya huyu haijapatikana, ya huyu imepatikana. Yaani kwamba imekuwa kama vile jaribu limekuwa zito kuliko uwezo wako wa kulibeba, na inafikia hatua unashindwa kujua unasogeaje. Umejitahidi kuvumilia, haujawashirikisha watu, baadaye ukaona ngoja niwashirikishe, ukawashirikisha wakaanza labda kukuombea, lakini bado imekaa pale. Hebu tuangalie vitu vifuatavyo. Mungu nisaidie. Kuna mambo kadhaa ambayo huwa yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho, na sisi tunajua kulingana na Biblia kila jambo na wakati wake, si ndio wapendwa? Sawa na Mhubiri sura ya 3 inatuambia kila jambo na wakati wake na majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Upo wakati wa kupanda, upo wakati wa kuvuna, upo wakati wa kulia, upo wakati wa kucheka. Lakini inakuwaje pale wakati wa kulia umekuwa mrefu kuliko wakati wa kucheka? Kucheka kwako kumekuwa kudogo kuliko kulia kwako. Ukicheka kidogo, baadaye muda sio mfupi unalia muda mrefu sana. Mtu mmoja aliwahi kutoa mfano akasema kilichokuwa kinamtesa maisha yake ni kufanya kazi muda mrefu zaidi ya siku 28, alafu akilipwa mshahara, ule mshahara hauoni giza mbili. Yaani akipewa leo, ukiona giza la kwanza, giza la kesho mshahara haupo. Wakati kazi amefanya muda mrefu, anatumia muda mfupi kweli. Ngoja tufanye mfano. Hivi unajua ukichukua 10,000 unaweza kuitafuta ni kazi, ukiipata ukiichange, ukienda nayo tu kwa shirima, ukapita dukani pale, ukanunua mkate mmoja na Blue Band, ukanunua na majani ya chai, ukachukua na sukari robo ili watoto angalau wakapate kifungua kinywa. Ukirudi nyumbani hela ya mboga mchana hamna. Maana nguvu ya matumizi ni kubwa kuliko nguvu ya kutafuta. Alafu ukienda kazini wanakwambia kila jambo na wakati wake, subiri tarehe 28. Unaona hii tarehe 28 ndio kwanza tarehe 2. Nguvu ya kuvumilia inaisha. Ili nikupe mfano mzuri, kumbuka siku ya kwanza wakati umefunga. Mimi siku ya kwanza wakati kufunga, muda wangu mwingi nilikuwa natumia kwenye saa. Alafu utafikiria ni saa haitaki yani. Wangapi wamewahi kufunga wamekutana na hiyo hali? Yaani umefunga, unasubiri saa 12 ifike. Yaani utafikiri ndio saa 12 ifike. Ukiangalia yani unaangalia saa unaona saa 8. Sema ngoja nika. Unalala. Yaani unalala muda mrefu. Ukiamka saa 8 na dakika 20. Alafu hapa kuna kuwaga na kuna kuwaga sijui panafanyaje hapa. Unajaribu kujitahidi. Of course mara kadhaa mimi nimeokoka na nisaidia. Mara kadhaa nimewahi kumdanganya. Yaani tumefunga ila mimi nilikuwa nakunywa maji kwa kweli. Yaani unaona asante Yesu, asante Yesu. Unaona muda bado, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mama, uko nje kumbe? Nakuja huko huko. Kumbe uko nje, subiri. Ngoja. Baki huko huko nje. Ni changamoto. Nguvu ya uvumilivu inapokuwa ndogo, inaonekana kuwa ndogo kuliko changamoto unayopitia. Nini kinatakiwa kifanyike? Na ngoja nitakutajia mambo machache kwa haraka yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili ambayo kazi yake mojawapo ni kudhoofisha sana nguvu yako ya uvumilivu. Jambo la kwanza, wakati wowote unapokuwa unavumilia jambo na halijatokea kwa muda mrefu na halijawa, moja ya kitu utakachokutana nacho kukudhoofisha ni dhihaka na kejeli. Yaani unasubiria, watu wanasema mpaka saa hizi bado. Mara ya kwanza kwenda chuo kikuu tulikuwa tunapewa hela ya mkopo. Sijui kama saa hizi wamebadilisha, lakini wakati sisi tunaenda kwa mara ya kwanza ilikuwa ile fedha ya siku ile ya kwanza, lile unaita boom, lile boom la kwanza unapewa mkononi, hata kama una account unapewa mkononi. Kwa mnaenda kupanga foleni Utawala, mnapanga foleni, mnasubiri. Alafu walikuwa na makusudi sana. Sijui kama na nyinyi imewahi kuwatokea wale waliosoma, wanakupa 500 500 au 1000 moja. Alafu ilikuwa tunapewa kama 400,000 hivi. Kuna kuta 500 500 1000 moja bunda, kwa unaenda na begi. Sasa mnakaa pale kwenye foleni, mnasubiria. Moja mmoja anaingia na sign, anachukua hela anaondoka. Moja mmoja anaingia na sign, anachukua hela anaondoka. Yaani umeshasimama tangu asubuhi, foleni inatoka hapa mpaka labda Suka, na haujanywa chai. Akili yako yote iko kwenye hela unazisubiri. Ile inakaribia tu zamu yako, unasema tunaenda lunch, tutakuja baadaye. Mnatoka. Sasa wao wanaenda lunch, nyinyi inabidi msitoke. Au unachukua jiwe. Nipo hapa, nipo hapa, nipo hapa. Unaweka jiwe. Kuja mnakaa tena kwenye foleni. Unajua masuala, wakati mwingine wafanyakazi wengine wanajua, wanaongea mle ndani, wanapiga story. Nyinyi hamtuoni hapa. Mmekaa jua limeshapiga na jua likipiga kipande hii, hapa na melemeta hapa. Mwili unakuja. Moja jamaa mmoja akashindwa kuvumilia. Akaanza kuongea. Nyinyi ina maana hamtuoni. Amekasirika, amepanic. Wakawaita wale polisi, wanaita auxiliary polisi. Mkamateni mkamweke kidogo selo mara moja. Shida yake amevumilia, ameshindwa. Alafu sasa yote tisa, issue sio kusubiri hela. Ni yule aliyepata wakati anapita anaondoka. Kuna miondoko fulani hivi ukishapata hela. Akishapata hela zake anazishika, amezibeba. Bwana, bado upo eh? Anakuuliza bado upo? Wakati hujapata ya kwako utaondokaje sasa? Basi hamna shida. Nitakucheki basi baadaye, au sio? Alafu anaweka begi lake sawa. Bwana, utamaliza kuingia kweli leo? Mimi nikuja asubuhi sana hapa. I say, ndio nimeingia saa hizi yani. Basi kama vipi wewe ukiona umeshindwa leo vipi utakuja tena kesho, au sio? Lakini bwana poa, Mungu akusaidie bwana. Utaingia lakini ila watu wengi I say, pole sana bwana. Anaondoka. Alafu yule mhudumu pale mmekaa kwenye foleni moja hapa inatoka jasho baridi. Anakunywa. Nyinyi mmekaa. Yaani huku kuna kitu ushaikuta kuna ile hasira, kuna kitu kinakuja kinakaa hapa. Ukimeza mate hakiendi, ukitema hakitoki. Kwa sababu mara zote wakati unavumilia kuna kuwa na vitu vinatokea vya kama kejeli, kama dhihaka, vinachokusababisha wewe ushindwe ile nguvu ya kuvumilia. Angalia kitabu cha Marko haraka haraka, sura ile ya 15. Marko 15. Mungu awasaidie watu wote wanaopita kwenye moto na majaribu kwa somo hili waweze kuvuka kwa jina la Yesu. Marko 15 mstari ule wa 29 mpaka wa 32. Marko 15 29 mpaka 32. Maandiko yanasema katika Marko 15, 29 mpaka 32. Biblia inasema, nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini.
Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfiolea. Naomba unisikize vizuri. Biblia iko wazi ya kwamba uhai wangu ninautoa, baada ya siku tatu nitautoa. Ndio maandiko yanavyosema. Hamtapata ishara kama ile ishara ya Yona. Kama vile Yona alivyokaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu, ndivyo mwana wa Adam atakavyokaa kaburini ndani ya siku tatu. Hajafika bado kaburini, yuko kwenye maumivu, anavumilia ili aende kaburini. Baada ya siku tatu atoke. Kabla hajafika siku ya tatu tayari kuna watu wewe si uliokoa wengine, jiokoe na wewe tuone. Shuka sasa msalabani ili tukuamini. Alafu Biblia inasema wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfiolea. Waza wewe ndio Yesu. Kwa hali ya kawaida kibinadamu, aha, amnijui eh? Ngoja sasa. Unaweza ukajikuta umeshuka Ijumaa, umesulubiwa saa 9, ukashuka saa 9 na dakika 40. Kwa sababu sio kazi ndogo. Ndugu wote wameolewa, bado wewe tu. Mpaka leo Shiza, mpaka leo hujaoa tu. Mpaka leo upo. Dhihaka ikitokea ndio inaanza kuleta shida. Yesu kama Yesu hana shida yoyote. Haoni shida kukaa msalabani. Haoni shida kwenda kaburini. Lakini ile uliokoa wengine, sasa ujiokoe mwenyewe. Hii ndio inaweza ikaleta shida. Ile wewe kama ni Masihi, shuka msalabani. Hii ndio inaweza ikaleta shida. Wewe mwenyewe ukikaa peke yako hauna changamoto yoyote. Lakini watu wakishakuja wakaanza kupitisha maneno tayari, ndio inaleta shida. Huoni changamoto kuwasaidia watoto wa wengine. Huoni shida kuwasaidia mabinti wa wengine. Huoni shida kukutana nao njiani kuwaonya, mwanangu, kwa nini umefanya hivyo hivi na hivi. Lakini tu akianza kusema kwamba watoto wake mbona wamemshinda, hapo tayari unaanza kuona shida. Unaanza kunielewa vizuri mpendwa? Hii ndio changamoto. Kwa hiyo shida sio uvumilivu tu, lakini dhihaka, kejeli. Sitasahau dada mmoja alikuja analia, tuko kwenye maombi ya mtu mmoja mmoja, analia hana mtoto. Nikamwambia sasa, mara nyingi mkikosa mtoto kunakuwa na vita mawifi na akasema wala mume wangu ana shida, mawifi zangu hawana shida. Ninajua Bwana atanipa mtoto na ninajua atakuja, lakini mwalimu, kinachoniliza, juzi mama mkwe amekuja nyumbani kwangu amebeba mdoli mgongoni. Nikamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu wewe hujanipa mjukuu. Kwa hiyo kinachomuumiza sio kwamba anajua Mungu atatenda na anamsubiri Bwana yuko kazini atafanya. Imani alionayo katika Mungu ni kubwa sana, lakini maneno, dhihaka aliyofanyiwa ndio iliyomuumiza, ndio iliyomtesa. Na hii ndio inavyokuwa kila wakati kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Tunapokuwa katika kuvumilia, kusubiri Bwana atende jambo, roho ya dhihaka, watu wanainuka, unasikia maneno huku na kule, kifua chako kinaanza kujaa, kinakuwa kinasumbua, kinaumia. Kwa hiyo changamoto yako wewe sio kuvumilia. Inawezekana hilo jaribu sio zito, wala hiyo changamoto sio nzito, ila dhihaka iliyoibuka ndio inayokukwamisha. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akupe kifua cha kubeba mambo yote ili uwe mshindi kwa jina la Yesu. Naomba unisikize mpendwa wangu. Wakati mwingine nguvu yale matatizo unaona kama inatushinda. Lakini jambo la pili, uchokozi. Wale wanaokumbuka habari ya Hana, Biblia inasema Hana alikuwa hana mtoto, Penina alikuwa nao. Penina alikuwa ana watoto wengi. Maandiko yanasema alikuwa akimchokoza mwenzake. Kadiri kila siku inavyopita anazidi kumchokoza. Hata yule mwenzake akalia sana. Elkana mmewe akamwambia, mimi ni bora kuliko watoto 10. Sawa mme wangu, nimekuolewa, sina shida, nimekuelewa babangu, wewe ni bora kuliko watoto 10, lakini mwenzangu ananicheka, ananichokoza. Ninaweza kuvumilia, lakini uchokozi umezidi. Mtafanyaje sasa katika mazingira kama hayo? Wakati nguvu ya matatizo inataka kuonekana kuwa kubwa kuliko nguvu ya uvumilivu wako. Na maandiko yanasema anayevumilia hata mwisho ndiye atakayepokea taji. Inakuwaje sasa wakati nguvu imekuwa kubwa, inaonekana inakushinda? Wakati tuko kwenye uchumba na mke wangu, wakati huo yeye ndio alikuwa anasoma degree ya pili. Kile chuo alichokuwa anafundisha, kuna chuo alikuwa anafundisha, wakawa wanamsomesha pia.
Walipokuwa wanamsomesha, lakini kwa sababu wanamsomesha wanamcheleweshea sana mishahara. Hawampi mshahara kwa wakati. Wakati mwingine miezi miwili, miezi mitatu hawajampa mshahara. Anafundisha huku anasoma. Sasa unaweza kupata uhitaji alionao hapo. Anashinda kazi, anaingia darasani hapo hapo. Yaani yeye mwenyewe kufundisha na huku anasoma. Kweli kwa inamsumbua. Ikafika kipindi akasema naacha. Ameshapiga semester nzima ya kwanza, ya pili, yuko kwenye research. Hela hawampi. Anatakiwa atembee huko na huko kukusanya data. Akasema naacha. Ikafika kipindi akaacha kabisa kwenda darasani, akaacha na kuandika dissertation yake, ikaweka pembeni. Na kweli alikuwa na haki. Siku moja nikamwambia hivi, nikaona nguvu yake ya kuvumilia imeshindikana. Nimejaribu kumtia moyo lakini amekata tamaa. Kwa ikabidi nimtishe. Nimwambie hivi, unaacha masters, tunavunja uchumba. Sasa of course kuacha mwanamume handsome kama mimi sio kazi ndogo. Lakini nilimuelewa, yani mimi nilimuelewa, faraja ilikuwa haimtoshi. Ameshapita kwenye mazingira magumu tayari. Kwa mimi nikawa nimemuelewa. Lakini sasa inabidi amalize, kwa hiyo nimtishe. Unaacha na mimi nakuacha. Kwa hiyo inabidi aisome hivyo hivyo, sio kwa sababu anasoma, ila kwa sababu anaogopa kuachwa. Na alimaliza. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati tunapita changamoto inakuwa kubwa kuliko uwezo wa kuvumilia. Sasa ngoja nikuonyeshe mambo machache haya, alafu tumalize tuombe kwa ajili pia ya wanaotoa sadaka ya fungu la 10. Kwa nini unahitajika kuvumilia? Ukishajua haya, nitasema mambo kama mawili tu, alafu tutaenda kuomba. Ukishajua haya, itakuongezea tena nguvu yako. Kwa nini unahitajika kuvumilia? Jambo la kwanza, kuvumilia kwako inakupa nafasi ya kuona uweza wa Mungu kwenye kiwango kikubwa tofauti na ambapo usingevumilia. Yaani kuvumilia kwako kunakupa nafasi ya kuona uweza wa Mungu kwa kiwango kikubwa tofauti na usingevumilia. Labda ngoja niseme hii kwa wepesi tu, tusiende kwenye maandiko sana. Lakini tunakumbuka habari ya Yesu alipowalisha watu 5,000. Tunakumbuka wapendwa. Biblia inasema hivi, wale watu walikaa siku 3 hawajakula. Wanamsikiliza, wamefunga. Baadaye Petro akasema, aisee, naomba warudi nyumbani. Hali imekuwa mbaya. Yesu akasema, wapeni nyinyi chakula. Alafu baadaye akasema hivi, na wahurumia makutano, maana wamekaa na mimi hapa siku 3. Nikiwaruhusu waende zao watazimia njiani kwa sababu ya kufunga. Waambieni waketi chini. Sasa waza, kulikuwa na mtu alikaa siku ya kwanza kwenye mkutano, siku ya pili akaondoka bila kujua huku kuna buffet ya bure. Siku ya tatu wenzake huku wamekula chakula cha bure. Kwa nini? Walijitahidi kuvumilia kwa siku 3. Wale waliovumilia kwa zile siku 3 waliona kitu ambacho hawajawahi kukiona. Waliona wanakula mikate 5 na samaki wawili, wanaume peke yao 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Sasa unajua kuna wanaume wale, niseme kuna wale wanaume walaji kama mimi hivi. Usiona mwili huu mwembamba, ukinikaribisha kwako ujipange. Hususan ukitengeneza vitu ambavyo vina asili ya damdamu, niko vizuri sana. Au kama katibu wa usharika pale unaweza kukuta kiti moto kilo. Sasa waza miji wanaume ya namna hiyo, watu 5,000 wapige chakula mahali pamoja. Kilichowasaidia ni nini? Uwezo wao wa kuvumilia. Kadiri walivyozidi kukaa, Yesu akazidi kuona uvumilivu wao, na wao wakaona kitu ambacho hawajawahi kukiona. Biblia inasemaje? Siku moja Paulo alikuwa anahubiri mpaka usiku wa manane. Wewe unasoma kwenye Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume. Alihubiri mpaka usiku wa manane, mpaka kuna mtu mmoja anaitwa Lutiko akasinzia. Kasinzia, akasinzia, hapo alikuwa amekaa kwenye dirisha. Akapiga chini, akafa. Paulo anaendelea. Biblia inasema wakashuka chini kwa haraka.
Wakaenda wakamshika. Paulo akasema msipige kelele, maana uhai wake ungalimo ndani yake bado. Alafu akasema mchukueni mkamweke pembeni, mkamlaze. Alafu yeye akarudi pale pale, bila sema, akamega mkate, akala, akaendelea kuhubiri mpaka asubuhi ya pili. Wanamleta Eutiko ni mzima. Wangapi wamewahi kusoma hiyo habari kwenye Matendo ya Mitume? Wengine wanashtuka. Kasomeni. Alihubiri mpaka usiku wa manane. Kadri unavyozidi kuvumilia, uwezo wa Mungu utakaodhihirishwa kwako hautakuwa wa kiwango cha kawaida. Kadri unavyozidi kusubiri, unaelewa wale tunawekaga hela kwenye kibubu. Na siku hizi tunashauri cha chuma kuliko cha mbao. Maana cha mbao ni shoka moja tu. Shoka moja tu cha mbao. Mimi nishawahi kuweka hela kwenye kibubu, niliweka Jumatano, nikazitoa Ijumaa. Lakini unapovumilia unaingiza 5,000, 10,000. Juzi nikamwona rafiki yangu mmoja wakati wa sikukuu ya Krismasi ya mwaka jana ile, anafungua kibubu chake, aise. Jamani ana hela. Lakini unafikiri kuweka ni kazi ndogo? Kuweka hela wakati una kiu ya Pepsi. Na huku duniani kuna vitu vya hatari, chipsi mayai, sijui aligunduaje hiyo. Ukienda pale kwa bonge pale na mishikaki mitatu, alafu uvumilie, uweke, utunze. Na unajua tabia ya hela. Niliwahi kufundisha mahali na mtu mmoja aliwahi kusema hela ina tabia ya kuongea. Yaani ukiwa nayo inakuimbia kabisa na nyimbo. Ukipita ATM utafikiri na kunyoshea mikono, njoo bwana mwe katibu, njoo bwana, njoo tutoe kidogo, njoo. Alafu uvumilie, unaweka. Lakini kadri unavyozidi kuvumilia, mwisho wa siku utakachokuja kukitoa hakitakuwa cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyozidi kuvumilia ndipo uwezo wa Mungu unazidi kudhihirika kwenye maisha yako. Ninakuahidi kwa jina la Yesu, yeye Mungu unayemtumikia, unapita kwenye majaribu na changamoto, endelea kuvumilia. Atakachokifanya kwako kitakuwa cha ajabu na kikubwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kadri unavyozidi kuvumilia, Mungu anakusaidia uwezo kwa ajili yako. Kadri unavyozidi kuvumilia, Mungu anakutunza. Alimtunza Yesu. Yesu akavumilia misumari, akavumilia na msalaba, akavumilia na mkuki ubavuni, akavumilia na kila kitu, akavumilia na kwenye kaburi. Siku aliyokuja kutoka, askari waliompiga viboko Ijumaa walizimia ya Jumapili. Ni yule yule Yesu waliyempiga viboko, lakini siku alipokuja kutoka, hakutoka yule wa kawaida, alitoka mwenye nguvu nyingine tofauti na aliyoingia nayo. Alitoka anaweza. Jiwe lile walilovingirisha watu kadhaa, Biblia inasema malaika wakaja wakalivingirisha wakalikalia. Endelea kuvumilia matatizo yako, siku ukija kutoka utayakalia hayo matatizo kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri, kadri unavyozidi kuvumilia, Mungu anakutunzia uweza. Wakati Yesu anakuja, alikuja kupitia tumbo. Alikuja kwa Bikira Mariamu, akapitia tumboni, akakaa duniani kwenye jua, kwenye joto, na yeye ni Mungu na ni Mungu halisi, lakini alivumilia jua, joto, dhihaka na kila kitu. Siku ya kuondoka, hakuondoka tena kwenye tumbo. Aliondoka tu akanyosha mikono namna hii, alafu kitu kinapaa. Hakuna fast jet, hakuna Dreamliner, wala hakuna Bombardier. Mungu akuinue na wewe kwa jina la Yesu. Biblia inasema avumiliaye mpaka mwisho. Ninajua kuna vitu unavumilia, kwa nguvu ya uvumilivu wako Bwana atakuinua kama alivyomuinua Yesu. Pokea nguvu ya kuinuliwa kwa jina la Yesu. Ndivyo inavyokuwa. Jambo la mwisho kabisa, kwa nini unatakiwa uvumilie? Kwa sababu kinachosubiriwa kwa muda mrefu, kinachosubiriwa kwa muda mrefu, mara nyingi, sio zote, ila mara nyingi huwa na thamani na uwezo kuliko kilichopatikana kwa muda mfupi. Ngoja nirudie tena. Kinachosubiriwa kwa muda mrefu mara nyingi, sio mara zote, ila mara nyingi kinakuwa na thamani kubwa na ni kizuri na kina uwezo mkubwa kuliko kilichopatikana kwa muda mfupi. Nilisomaga hadithi hii ya tembo na mbwa. Tembo akapata mimba pamoja na mbwa. Baada ya miezi kadhaa mbwa akawa amezaa, akanyonyesha, akamaliza, mbwa akashika mimba nyingine. Baada ya muda mfupi akazaa, akanyonyesha, akamaliza. Tembo bado ana mimba tu. Mbwa akashika mimba nyingine, akazaa, akanyonyesha, akamfuata tembo akamwambia, hii tangu umeshika mimba nimezaa mara ya kwanza, tena mwenzako anazaa watoto wengi wengi, mara ya pili, mara ya tatu, wewe bado. Tembo akasikitika akasema, Mbwa. Ukizaa watoto wako vinakuwa vidogo sana na ni vingi, na wala dunia haitetemeki. Nilichokibeba mimi humu nikikishusha, wewe na uzao wako wote mliozaliwa, ukienda mkijipima kilo zenu hazifiki nitakachokitoa kwenye tumbo langu mimi. Baada ya kukaa muda mrefu, nchi lazima itikisike kikitua chini. Kitoto changu cha tembo kikitokea, vitoto vyako vya mbwa vyote ulivyozaa vinakimbia. Nilichokitunza huku ndani kikitoka, japokuwa nimekaa nacho muda mrefu, kitakuwa na thamani kubwa sana vitoa wewe kwa muda mfupi. Na ndio maana mimi naendelea kukibeba. Nakaa nacho mwaka wa kwanza, watu wanajua wakati mwingine hata miaka miwili, nakaa nacho mwaka wa pili. Maana siku nikishusha chuma yangu hapa chini, pishi. Lakini wewe ukizaa, hata wanadamu hawaogopi. Wewe unachokizaa hata kikipita watu hawakimbii. Wewe unachokizaa wala watu hawatetemeki. Ila nitakachokishusha mimi baada ya muda niliokaa muda mrefu, kina uwezo mkubwa na kina thamani kubwa. Ndivyo hivyo hivyo, kadri unavyozidi kuvumilia kile kitu ambacho unakisubiri kwa muda mrefu huwa na thamani kubwa. Ngoja nikuonyeshe jambo dogo sana, alafu nitakufafanulia kwa haraka. Hebu chukua Biblia yako, nenda kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 17. Nitamalizia hapa. Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 17. Nataka tuangalie uone jambo la ajabu. Nitamalizia hapa. Angalia maandiko yanavyosema. Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 17. Zamani za Herode mfalme wa Wayahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Hebu sema ni wazee sana. Wamemtumikia Mungu, hawana lawama, wanaendelea mbele kwa maagizo ya Mungu, wanamcha Mungu, lakini hawana mtoto. Alafu wameshakuwa wazee. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyo desturi ya ukuhani, kura ikamwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya saa ya kufukiza uvumba. Akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamuingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Sasa angalia hiyo chuma inayotoka baada ya kusubiri muda mrefu, kuanzia mstari wa 14. Nao utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba ielekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Sasa pata dakika moja, tafakari. Umeona hiyo chuma inayodondoka? Umeona hiyo mtoto anatoka? Kwanza kabisa atakuwa ni mtu mkuu. Sikiliza, mtu mkuu hapatikani ndani ya siku moja. Alafu Israeli nzima watarejeshwa kwa yeye. Ndio maana umesubiri muda mrefu, kwa sababu kwenye kiuno chako na kwenye tumbo lako hawatokei watoto wa kawaida. Anatokea mtu anaitwa Yohana. Huyu jamaa atambatiza mpaka Yesu. Huyu jamaa atarekebisha mambo yote kwenye ulimwengu wa roho yaliyoharibika kwenye Israeli. Kabla hajaja Yesu, yeye kazi yake itakuja kutengeneza njia, kutengeneza mahali palipoparuzika palainishwe, palipoinuka pashushwe, palipobonyea pajazwe. Hiyo ndo kazi yake. Huyu jamaa hatakuwa wa kawaida. Kwanza atakuwa na uweza na nguvu za kipekee sana. Atakuwa ni mtu mkuu mbele za Bwana na mbele za wanadamu pia. Hatakuwa kiumbe wa kawaida. Mtoto wa namna hiyo hapatikani ndani ya siku moja.
Mtoto wa namna hiyo hapatikani ndani ya miaka michache, kwa sababu yeye akija sio kama watoto wengine. Hii ni chombo imekuja kufanya kazi ya tofauti sana. Huyu anapopatikana kwake hapatikani kwa hali ya kawaida, anapatikana kwa mzigo sana, kwa sababu ya kazi anakuja kufanya. Umewahi kuwaza? Biblia inatuonyesha watu wote waliosubiri watoto muda mrefu, waliokuja kuwatoa hawakuwa watoto wa kawaida. Biblia inasemaje kuhusu habari ya Samsoni? Wazazi wake Manoa na mkewe walikaa muda mrefu hawajapata mtoto. Siku alipokuja kuchomoka, umewahi kuwaza mwanaume wa kupiga wanaume wenzake 1000 kwa kutumia tu taya la punda? Aligonga wanaume wenzake 1000, tena wanajeshi. Aliwapiga wanaume 1000 wenye mapanga, wenye mikuki, wenye mishale kwa kutumia tu taya la punda. Kitabu kile cha Waamuzi 15, 14 mpaka 15. Alipiga watu 1000. Wewe unafikiri mwanamume huyo wa kawaida? Mwanaume ambaye anaweza kunyanyua lango la mji, na wataalamu wanakuambia wa historia, lile lango lilikuwa linabebwa na wanaume 60 ndio wanaweza kulibeba lile lango. Mwanaume mmoja alishika huku na huku, akalitoa, akalipeleka juu ya mlima, akaliacha. Wewe unafikiri wewe mwanaume wa kawaida? Mwanaume ambaye alikamata mbweha 300 akawafunga mikia, akawaingiza kwenye shamba la ngano, huyo sio mwanaume wa kawaida. Na ndio maana Manoa walimsubiri muda mrefu. Chochote kinachosubiriwa muda mrefu kinakuwa cha thamani sana. Hujanielewa? Hana alikaa muda mrefu hajapata watoto. Penina alipata watoto kwa haraka. Soma Biblia yako yote. Penina alikuwa na watoto, hakuna hata jina lake moja lililoandikwa kwenye Biblia. Biblia haituonyeshi watoto wa Penina. Ila kuna chuma moja tu ilizaliwa kwa Hana, inaitwa Samueli. Imebaki mpaka kwenye kumbukumbu. Alimsubiri muda mrefu sana. Siku alipokuja kutokea hakuwa mtoto wa kawaida. Nenda kwenye nyumba ya Yakobo, hivyo hivyo alikaa muda mrefu Raheli hajazaa mtoto. Siku alipokuja kuchomoa chuma ya kwanza, alichomoa chuma inaitwa Yusufu. Mtu anaenda kutawala kwenye nchi ya ugeni. Huyo sio mtoto wa kuzaliwa ndani ya siku moja. Chochote kinachosubiriwa muda mrefu kinakuwa na thamani kubwa na kinakuwa na uwezo mkubwa. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu, chochote ulichosubiria kwa muda mrefu, siku kitakapokuja kutokea, kitokee kikiwa na uwezo, kitokee kikiwa na nguvu. Waliosubiria watoto kwa muda mrefu, siku atakapotoka mtoto kwenye tumbo lako, atoke mtumishi wa Mungu, atoke mnadhiri wa Bwana kwa jina la Yesu. Basi wana umeshika kinanda kidogo. Tunakuabudu Bwana. Oh, kumbe kinakuja. Tunakuabudu mwenye uweza. Tunakuabudu Bwana. Sema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Umetanda mbingu kama hema, umewekea bahari mipaka. Hakuna kama wewe. Bwana. Nyosha mkono wako mmoja namna hii. Inawezekana kuna jambo umelisubiri muda mrefu halijatokea. Umeomba mtoto, umeomba mtaji wa biashara, umeomba ufaulu mitihani, kila mwaka unalisiti, unarudia, haujafanikiwa. Umeomba upandishwe cheo, haujapandishwa. Umeomba jambo lolote lakini halijatokea. Hii ni saa yako, na kitakapokuja kutokea hakitakuwa kitu cha kawaida. Umedhihakiwa, wamekukejeli, wamesema maneno yote walioweza kuyasema, lakini neema ya Mungu iko juu yetu sasa. Na ule upako ambao Mungu alinipa utumishi kwenye eneo hili kwa siku hizi 8, ninajua ulikuwa na maana. Hatabaki mtu mwenye shida isiyotatuliwa, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Jesus. Wakati umenyosha mkono wako namna hii, funika macho yako, tamka na mimi maneno haya. Sema, ee Mungu wangu. Rudia tena, sema, ee Mungu wangu, wewe Jua maisha yangu jinsi ninavyokutumaini na kukuhitaji, lakini Mungu wangu, majaribu, matatizo, changamoto zimenifika, nami wakati mwingine ninakosa nguvu ya kuvumilia, ya kungojea. Nami Bwana ninaomba unisaidie. E Bwana, nipe kudumu ndani yako niweze kushinda. Nimesubiria wewe Bwana utanipa, kwako nitapokea, kwako sitakosa ninachokihitaji. E Bwana Yesu, sikia sauti yangu ninapokulilia. E Mungu wangu, ni wewe peke yako ndio ninapata tumaini. Ninaomba Bwana unikumbuke, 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 usiniache. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Twende mbele za Mungu, mwambie Bwana unachokihitaji. Omba mbele za Mungu, usikae kimya. Mwambie hicho Bwana unachokihitaji. Baba Mungu, tuko mbele zako. Wapo watoto wako wana uhitaji, wapo watoto wako wana kiu, wapo watoto wako wengine wamedhihakiwa, wengine wamechekwa, wengine wameambiwa maneno mabaya. E Bwana, wanatamani kuchoka, wengine wanatamani kuishia njiani. Wameomba na kuomba hayajatokea, lakini neno lako linatuambia avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayevikwa taji, ndiye atakayeokolewa, ndiye atakayeokoka. Na mimi ninaombea watumishi wako waliosubiri watoto miaka mingi, waliosubiri kazi miaka mingi, waliosubiri promotion miaka mingi, subiri ndoa miaka mingi. Pokea sawa na uhitaji wako. Machozi yako Bwana ameyaona, ugonjwa wako Bwana anakuponya tangu sasa, tangu sasa. Saratani inaondoka, presha inaondoka, kisukari kinaondoka. Umesubiri muda mrefu, matatizo yako yamekutesa. Pokea, pokea, pokea. Endelea kumwambia Bwana, usichoke, usichoke, usichoke. Unachokizaa, utakachokiachilia hakitakuwa cha kawaida. Biashara yako haitakuwa kitu cha kawaida. Pokea kwa neema ya Bwana, pokea kwa neema ya Bwana. Umesubiri kazi miaka mingi, Bwana anakujia, Bwana anakujilia tena kwa upya, kama alivyokuja kwa Hana wa Elkana, kama alivyokuja kwa Elizabeti wa Zakaria, kama alivyokuja kwa mke wa Manoa, anakujilia tena katika jina la Yesu. Inawezekana umesubiri muda mrefu, lakini neema ya Bwana iko mahali hapa. Neema ya Mungu, neema ya Mungu inaweza kudhihirika ikakutoa kwenye shida na changamoto. Unavumilia, unatamani kukata tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Muujiza wako uko njiani, muujiza wako uko njiani, muujiza wako uko njiani. Deni lako utalipwa, deni lako utalipwa, deni lako utalipwa. Na unapodaiwa, Bwana atakupa neema ya kulipa. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inawezekana moyo wako umeanza kuchoka, umeanza kuchoka, moyo wako usichoke. Piga moyo konde, piga moyo konde, songa tena mbele, ongeza hatua kidogo, muujiza wako unakuja. Piga moyo konde, sogea tena kidogo, uzao wako unakuja. Piga moyo konde, sogea tena kidogo. Oh, Bwana hatakuacha, watoto wako wataokoka, mume wako ataokoka. Endelea kukazana kuombea. Piga moyo konde, piga moyo konde, sogea tena kidogo, usiishie njiani. Katika jina la Yesu, usikubali kufia jangwani. Sogea mbele tena hatua zaidi, maana Bwana ana haja nawe, Bwana ana haja nawe. Ni kweli umesubiri muda mrefu, endelea kujipa moyo, endelea kujipa moyo, endelea kujipa moyo, endelea kujipa moyo katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Muda mrefu sio milele. Too long is not forever. Too long is not forever. Even if it will take too long, it won't be forever. Haitakuwa milele, haitakuwa milele, haitakuwa milele, haitakuwa milele. Neema ya Bwana iko hapa, inakuvusha, inakuvusha. Umekwama kwenye matope ya huzuni, umekwama kwenye matope ya umaskini, umekwama kwenye